Ni kwa nini umefungua hii chupa? Usichokijua, umefanya makosa makubwa sana.
Nilishakuonya ila naona unielewi. Sasa ngoja nikuonyeshe.
Nimechoka uongo wako. Naomba tuonane sasa hivi.
Judith, mke wangu yuko sasa hivi. Samahani sana. Nitakupigia akitoka.
Mkeo na mimi, nani wa thamani kwako? Naomba majibu.
Usiseme hivyo. Please. Unajua namna gani ninavyokupenda. Sasa wasiwasi wa nini?
Nipo nje hapa getini kwako. Naomba utoke sasa hivi. Na shida na wewe.
Getini?
Hamna mtu mwingine zaidi ya walangu mwenyewe. Niambie.
Nimemaliza zangu safi, nikawa sikuoni, nikaona nikufuate.
Nilikuwa na cheki gari hapa, si unajua huwezi kutoka bila kuliangalia, lisije likaleta majanga. Na ni vyema ulivyokuja, maana nina mazungumzo na wewe. Unajua ujio wako nimefarijika sana. Umekuwa ni muhimili wa kwanza kwa ajili ya kumlea binti yangu. Ingawa ni wa ghafla, lakini usijali kuhusu hilo. Nikuombe kitu. Unajua binti yangu wewe si mama yake. Kwa hiyo lazima kana kusumbufu sumbufu atakuletea.
Hivi wewe una akili gani? Yaani kweli unathubutu kunifuata nyumbani? Hivi mke wangu akikuona hapa, unadhani kitatokea nini?
Mimi sijali kuhusu yeye, afu mimi sio nyongeza. Nahitaji uchague kati ya mimi au huyo mke wako. Kama huwezi bora tuachane.
Judith, usiseme hivyo. Please. Unajua nafahamu namna gani nakupenda. Labda tu nikuahidi kitu kimoja. Kuanzia sasa nitahakikisha natimiza kila kitu unachokitaka. Please.
Sitaki cha kuona, nahitaji vitendo.
Sawa Judith. Ila hii sehemu sio nzuri ya kuongelea hapa. Kwa hiyo naomba uondoke, nitakutafuta baadaye. Tafadhali.
Sawa, naondoka. Lakini usiponitafuta nitakuja kukutibua kwa mke wako.
Usijali kwa hilo, nitampenda, nitamvumilia na nitamuonyesha kwamba mimi ni mamake mzazi.
Sawa. Maana Waswahili wanakwambia ukipenda ua, penda na boga lake. Naomba umpende kama unavyonipenda mimi.
Usijali.
Tunakula nini leo?
Kuna kipindi nimekiona jana usiku. Tapika, subiri manjumati. Tapika kama nilivyoona. Ondoa shaka.
Mimi nakujua kwenye masuala ya upishi uko vizuri kipenzi. Basi twende ndani.
Oh, Mister
Lamek,
siku ile uliniahidi kwamba utanisubiri nilivyotoka, lakini nilivyorudi sikukukuta. Sikuelewa kabisa.
Oh, siku ile nilipata dharura kidogo ambayo ilinilazimu niondoke kwa sababu lilikuwa ni jambo muhimu sana. Hivyo kanibidi niwahi Na hapa katikati pia sikupata muda wa kuja tena kukutembelea ili tufahamiane, na ndio maana sikuja tena. Lakini hata hivyo hakijaribika kitu, kwa sababu siku bado zipo. Nadhani siku yoyote tunaweza nikaja kukutembelea nyumbani na tukafahamiana vizuri, kwa sababu sisi ni ndugu na ni kama rafiki pia. Kwa hiyo tegemea muda wowote kuniona na saa yoyote.
Rafiki yangu, wewe ni binti smart sana na una sifa ya kuwa na mwanaume yote yule unayemtaka.
Mi smart, lakini wewe pia mrembo, ndio maana shemeji yangu hawezi kukuacha.
Acha matani yako Judith, rafiki yangu, kuna jambo unalolifanya ni hatari sana.
Mbona nitisha rafiki yangu? Ni jambo lipi hilo?
Judith, yule ni mume wa mtu na mke wake ni mkorofi sana. Unadhani siku akifahamu kuwa una date na mume wake, hivi unadhani atafanya kitu gani kwako?
Hata sikuelewi shughuli yangu. Mimi na date na mume wa mtu yupi?
Masudi ni mume wako eh?
Kwa nini sio sasa hivi? Maana hata haya mazingira yanaruhusu kuongea. Maana imetokea kama bahati tumekutana hapa sasa hivi.
Ni wazo zuri, lakini nadhani pia hata haya sio mazingira rafiki ya sisi kukaa na tukaongea muda mrefu. Nadhani nipe tu wakati, nitachagua wakati sahihi ambao tutakuja kuongea vizuri na tutafahamiana vizuri, na nadhani utanikumbuka.
Mbona hata haya mazingira ni sawa tu, tunaweza tukaongea na kufahamiana vizuri kabisa.
Basi sawa, ila nadhani sasa hivi kuna mahali nawahi. Naomba tusifanye leo, siku nyingine yoyote mimi nitakutafuta, ila sasa hivi kuna mtu namuwahi na ni muhimu sana.
Kumbe Masudi, unajua rafiki yangu una ushauri mzuri sana. Lakini leo nataka ufahamu kitu. Masudi ni mwanaume ninayempenda sana. Kiufupi kumwacha siwezi. Na hamna mtu atakayesema kitu kuhusu Masudi ambacho nitamuelewa. Afu yule mke amechukua nafasi kwa muda, mimi pale ndo mke.
Una maana gani kusema yeye ndo mke pale wakati yule ana mke tayari?
Mimi ndo nilistahili kuolewa na yule Masudi. Na yule bonge halipata nafasi baada ya mimi kupata matatizo. Mimi na Masudi tunapendana tokea zamani. Kwa hiyo huyo kibonge ameingilia tu nafasi yangu.
Lakini ndo ameshaolewa, yule ni mume wa mtu. Si uachane naye tu rafiki yangu.
Naona kama hatuelewani. Baadaye basi. Na ukitaka udugu wetu uendelee, naomba uachane na mada kuhusu Masudi.
Dainesi mdogo wangu, nimekuita hapa, kuna mambo nataka nikwambie na unapaswa unisikilize kwa umakini, kwa sababu wewe bado ni mdogo na hapa nyumbani tunaishi watatu tu, mimi, wewe pamoja na mama. Sasa nisingependa siku moja itokee nimekupiga mdogo wangu. Kuna siku umerudi hapa nyumbani ukiwa umeficha kitu na mama akakuuliza, lakini hukutaka kumsikiliza na kuingia ndani. Sijaipenda tabia yako uliyoifanya ile siku, na sijui kwa nini unakuwa hivyo mdogo wangu. Kitu ambacho sikutarajia kabisa unaweza kukifanya, mama anakuita alafu umsikilize unaingia ndani. Dainesi, kumbuka yule ni mama, mimi ni kaka yako. Tumeelewana?
Pendo, natambua kwamba toka uje ushaanza kumfahamu binti yangu, ingawa ni kwa muda mchache.
Ndiyo Tony, binti yetu ni mpole, mwerevu na mwenye busara.
Safi sana mke wangu. Hivi Toka uanze kukaa naye, kuna tabia yoyote ushaihisi labda ya kishirikina hivi?
Uchawi? Kwa nini umeuliza swali kama hilo? Na kwa nini umehisi hivyo mtoto?
Hapana, sio mimi. Mwalimu wake alinipa taarifa. Clara toka ripoti shuleni siku ya kwanza, kuna jambo alifanya ilikuwa sio zuri, ni la kishirikina, bado linanipa ukakasi.
Hapana kaka, ile siku niliogopa kuwa wenda mama angenipiga na ndio maana niliingia ndani.
Ni sawa. Na wewe utaitwa mama, utakuwa na mji wako. Naomba uweze kuelewa na ufahamu heshima ya mama anayekulea na aliyekuzaa. Sitaki uwe na tabia mbaya, kwa sababu siku hizi umekuwa ni mtu ambaye unaonyesha tabia mbaya. Umekuwa ni muovu na mtovu wa nidhamu kwa mama. Siku hizi unachelewa hata kurudi, sijui unacheza wapi. Siku nyingine sitokwambia tena, nitakuadhibu kwa viboko. Unapaswa kumsikiliza mama. Sawa sawa?
Sawa kaka, mimi nimekuelewa na haitajirudia tena.
Dennis. Dennis. Una nini wewe? Dennis. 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 Mama! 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 Njoo!
Hapana bwana. Huyu mtu huenda alikuwa amevurugwa hiyo siku. Clara hawezi kuwa mchawi bwana.
Umeona eh? Hata mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa. Yaani binti yangu alivyokuwa mdogo vile na masuala ya kishirikina, wapi na wapi.
Usiwe na fikra mbaya kuhusu hilo jambo mume wangu.
Basi sawa, ni muda wangu wa kuelekea kazini sasa hivi. Nikuombe kitu. Kama kuna kitu chochote utahisi kuhusu yeye, naomba unipatie taarifa mapema ili nijue nitasolve vipi, kwa sababu nipo kwenye mawazo kwa sasa.
Usijali kipenzi. Clara yupo kwa mama makini sana. Naahidi kumlinda na kumwangalia pia.
Lamek, kuna tatizo gani?
Mama, nilikuwa nimekaa na Dennis hapa, lakini mara ghafla akaanza kushika kichwa kuashiria anahisi maumivu makali. Sasa sijui anaumwa ama la.
Dennis si huyu hapa, namuona amesimama na yuko sawa. Lamek, au utakuwa na mawazo?
Hapana mama, sina mawazo.
Hebu punguza mawazo. Dennis, una shida gani kwani?
Nilikwambia uondoke hapa nyumbani, sitaki kuishi na baba yangu.
Kumbe wewe ni mchawi kweli? Kumbe mambo alikuwa ananiambia babako Wewe kweli mshirikina wewe. Kaoni kwanza.